Usiwe mwepesi kwa kuzungumza wala kukasirika. Na wewe umeumbwa ili ujenge, ubariki, ufariji na uwe baraka kwa wengi. Katika maisha, chagua kutenda mema na kujulikana kwa mema. Na hivi fikiria mema, nena mema, tenda mema. Usifikirie vibaya juu ya watu wala kuwanenea wengine mabaya. Na usieneze uvumi, usieneze uongo juu ya watu. Kuzungumza vitu ambavyo hausaidii, haikusaidie wala haikusaidie. Kumchafulia mtu jina haikusaidii. Kuna mambo mengi unaweza kufikiria na kuzungumza juu yake. Ongea juu ya maendeleo, ongea juu ya mambo mazuri. Usiamue ukaanza kuzungumza juu ya udhaifu wa watu. Kwanza, je, na wewe unajua una udhaifu? Kabla ya kuzungumza juu ya udhaifu wa wengine, angalia kwanza na mimi yangu. Oh, unajua fulani hivi, fulani fulani. Hey, hiyo ni uongo. Chana na hiyo, ni tabia ambayo haifai mtu kama wewe ukuwe naye. Siwe, kuna mambo mengi ya kuzungumzia. Hivi usiwe mtu kwanza wa kueneza uongo. Usiwe mtu ambaye anafurahia wengine wakishindwa. Na usiwe mtu anakuwa na wivu au chuki kuona wengine wanafaulu. Na usiwe mtu ambaye lengo lake ni kugawanya watu. Unaenda kwa huyu unamwambia hivi, unajua nimekuambia usiambie mtu. Hey, hiyo ni uongo. Kama mtu amekuambia mambo yake, funga kinywa, usieneze. Hiyo inaitwa uongo. Hivi katika maisha, kile unataka kutendewa, mtendee mwingine. Usifikiri kama wewe unapochafua jina la mtu kuna vitu unapata. Kila mara nasema hivi, ukisikia mtu anasimama muombee. Ukisikia mtu yuko karibu kuanguka muombee. Na ukisikia mtu ameanguka umuombee. Usimcheke mtu kwa sababu ameanguka au ameshindwa, lakini tuvumiliane. Ni neema tu kufika siku ya leo. Ni neema tu kwa wewe kufika hivyo. Kama haingekuwa Mungu, hey, sijui. Kama mambo yako ingetoka nje. So kwa nini utoe ya wengine nje? Hivi ni jambo la hekima. Ndani ya tuna sababu ya kukubaliana, kupendana, kuvumiliana, kutiana nguvu. Na uwe mnyenyekevu ndani ya maisha. Watu ya chuki hawafurahie juu ya wengine. Furahia mwingine. Kama unataka nawe ubarikiwe, furahia baraka za mwingine. Shukuru na umwambie Mungu, ninayo imani wewe uliyembariki nami utanibariki. Lakini isiwe kwa sababu ya mwingine amepata mke, amepata ndoa, amepata kazi, amefanya hiki, sasa nakupa wewe kuwa na hasira. Usiwe Kaini. Alama ya Kaini nitakwambia. Kaini ni yule ambaye anacheka na ndugu yake, kumbe anapanga kumuua. Kaini ni yule ndugu yake anamwamini, kumbe haaminiki. Kaini ni yule ambaye unafikiri tuko pamoja, tunatembea pamoja, kumbe hamtembei pamoja. Kaini ni yule atakuua na utashangaa. Hivi usiwe Kaini wala usiwe Yuda, yule anakupa busu, anazungumza vizuri juu yako, ukitoka anaenda kuzungumza mambo machafu, utashindwa. Unajua, unaelewa, uwe mwema. Najua wakati unachukia wengine Kwambia haubariki, unaweza kukosa baraka zako. Hivi tujue kuvumiliana, kupendana, kutiana moyo. Hukuumbwa ili uharibu, uliumbwa ili ujenge. Naitwa Syaviha Mulengya. Kwa zaidi soma vitabu vyangu na pia tembelea mtandao wangu. Kwa wale unaweza kupata vitabu vyangu kwa Amazon, ni vizuri, vitakubariki, kufariji, kukujenga. Kitabu changu Men Are Crying, Women Are Weeping, kitabu kizuri sana, na You Have a Bright Future na vitabu vingine vingi utavipata hapo kwa Amazon vyangu. Asante.